Wafanyakazi watatu waliokuwa wakifanya kazi katika kivuko cha Magogoni jijini Dar es Salaam wafukuzwa kazi. Hii ni NiaMedia. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kuwa nasi. Habari kamili inasema kwamba Wakala wa Ufundi na Umeme Tanzania, yani TEMESA, wametangaza kuondolewa na kuwasimamisha kazi wafanyakazi watatu wa kivuko cha Magogoni kwenda Kigamboni huko jijini Dar es Salaam waliokuwa zamu mnamo Mei 24 mwaka 2022 na kuchelewesha kivuko hicho kwa makusudi. Aidha, mkuu wa wilaya ya Kigamboni amelizungumzia swala hilo pia leo akiwa katika ziara yake ya kukagua maendeleo ya ukarabati wa moja ya vivuko hivyo ambacho ni MV Kazi unaofanyika katika karakana ya Songoro Marine Kigamboni jijini Dar es Salaam, ambapo wamesisitiza watumishi wa kivukoni kuacha tabia ya kufanya kazi kwa mazoea na kuhakikisha wanatoa huduma bora kwa wananchi. Taarifa ya Wakala wa Ufundi na Umeme Tanzania yani TEMESA imesema uongozi umewafukuza kazi watumishi hao watatu wa kivuko cha Magogoni Kigamboni ambao ni nahodha, fundi wa kivuko na baharia kufuatia tukio hilo lililotokea mnamo tarehe 24 Mei mwaka 2022 ambalo lilikuwa ni kuchelewesha kwa makusudi kabisa kivuko hicho upande wa Kigamboni na kusababisha kutokea kwa usumbufu wa abiria wanaotumia kivuko hicho na kuleta taharuki kwa watumiaji hao. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka kila kona na pembe ya nchi ya Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya NiaMedia. Tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na TikTok kwa jina la NiaMedia TZ ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Niliyekuletea taarifa hizi ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo. Lakini pia shukrani zangu zimwendee mhariri wangu anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni NiaMedia.